Na Playdizo tunazungumza na mtu gani?
Unapozungumza na Playdizo unazungumza na mtu fulani hivi ambaye
Mikono mdomoni tafadhali.
kwanza hana makuu.
Eh.
Yeah, hana makuu, alafu ni kijana ambaye anapenda kujituma na kukifanya kitu ambacho
Yes. Mikono mdomoni. Mikono usiweke mdomoni.
Yes.
Ongea na mic, yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Pia anapenda kukifanya kitu ambacho amepania kukipambania.
Kabisa.
Yep. Kwa sababu unajua unapoamua kukipambania kitu ni lazima utumie njia zozote zile au njia yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia na kuweza kufikia malengo ambayo umetarajia kuyafikia kwenye kukipambania kile kitu.
Kabisa.
Okay.
Mko watu ambao mna mapambano hayo yanaonekana, lakini tunapozungumza na Playdizo pia pamoja na mapambano yake bado anahesabika kuwa ni msanii kutokea kusini mwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Wapo watu pia ambao wanafanya muziki, wanafanya kitu ambacho anachokifanya Playdizo kutokea kusini mwa Tanzania, lakini vile vile wapo watu hao hao ambao hawapambani. Unaweka katika kundi gani hawa watu ambao hawapambani katika nafasi yenu nyie wasanii?
Watu ambao hawapambani katika nafasi zetu wasanii, naweza nikaweka kwenye kundi la wazembe, kwa sababu usipokipambania kitu ambacho unakiamini, wazi unaonekana ni mzembe.
Yeah. Yes.
Yeah.
Haina noma.
Sawa, jina la kitambulisho la Playdizo ni nani?
Playdizo jina la kitambulisho ni Faraji Isa Matuli.
Matuli wa wapi?
Matuli wa Mkunya.
Ah, nyumbani Mkunya.
Yeah.
Mkunya kuna vipaji vingi sana. Kuna msanii anaitwa Amadizo.
Yeah, nafahamu.
Kuna Amadizo alafu kuna Playdizo.
Yeah.
Kuna vitu kama vinataka kulandana katika majina yenu.
Yeah, kuna zoo mwisho.
Nani alianza kati ya Amadizo na Playdizo?
Amadizo alianza.
Kutumia Amadizo.
Yeah.
Okay, ni msanii ambaye ulikuwa unamsikiliza before.
Sana.
Unafikiri kwamba Amadizo anakosea wapi?
Siwezi nikasema Amadizo anakosea wapi, ila nachoweza kukisema kuwa unaweza kuonekana unakosea pale unapojaribu kuacha ile mbio ya kupambania unachokipambania.
Yeah.
Yeah. Na zipo sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikapelekea hivyo, ila siwezi nikasema ni ipi sababu, ila unapoacha kupambania au unapopunguza kasi ya kupambania unachokipambania, wazi kabisa mbele ya jamii inayokuzunguka lazima uonekane ni mzembe.
Okay.
Yeah.
Miaka miwili nyuma, kama sio miaka mitatu nyuma, Playdizo ambaye sisi tulimdraft kwenye vichwa vyetu sio huyu ambaye tuko naye leo, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao walishinda shindano ambalo liliandaliwa na Harmonize.
Yeah.
Na katika lile shindano lilisemekana kwamba mshindi atakamatwa mkono na Harmonize kwenda mbele zaidi na kupewa support kwenye biashara yake ya mziki. Playdizo ulishinda.
Yeah.
Mziki wako ulisapotiwa kwa asilimia ngapi kutokana na ile ahadi ya Harmonize?
Kwa kweli siwezi nikasema ulisapotiwa kwa asilimia ngapi, ila nachoweza kukisema kuhusiana na hili jambo ni kwamba ni kweli nilishinda, na ile hali ya kushinda tu kwangu naweza nikaichukulia kama ni support.
Yeah? Yeah? Okay.
Pia ile hali ya kuonekana nimetangazwa kuwa Playdizo kashinda, pia kwangu naweza nikahesabu kama support. Kwa sababu naposema naweza nikahesabu kama support, before Playdizo wa enzi zile sio Playdizo wa sasa.
Okay.
Siwezi nikasema sio Playdizo wa sasa ni kwa labda kuna mtu kanishika mkono, hapana. Still niko in self management.
Okay.
Najiongoza mimi kama mimi.
Yeah.
Ila ile hali ya Harmonize kusema Playdizo ni mshindi ameshinda, ile hali kwangu nilichukulia ile imenipush kunitoa kwenye yule Playdizo wa enzi zile na wa sasa.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Bana msikilizaji, tuko na Playdizo, namba ni 0672057990. Una swali lako of course unaweza kupitisha hapo na tukaenda nalo. Bana Playdizo, baada ya kutangazwa kwamba wewe ni mshindi kwenye lile shindano ambalo Harmonize kama alikuwa amelifanya, si ndio eh?
Yeah. Yeah. Yes.
Ulijiona wapi yani?
Unajua nilijiona mtu fulani hivi. Kwanza ile hali ya kuonekana nimetangazwa, alafu mwisho wa siku au mwisho wa dakika nikaonekana natoka na Harmonize kwenye gari moja, niko na dogo skani ya pembeni. Kwanza moyo wangu ulijisikia faraja na nikajiona ni mtu fulani hivi ambaye ile hali ilinionyesha njia ambazo naweza nikazipita nikaweza kufikia kitu ambacho nakimaanisha kukipigania.
Okay. Sawa.
Yeah.
Ulishapata interview ngapi mara baada ya shindano lako?
Mara baada ya shindano langu nilipata interview moja ambayo ilifanyika Radio Safari Mtwara.
Okay. Okay. Okay.
Badala ya hapo sikufanikiwa kupata interview nyingine.
Ndio mpaka leo
Yeah.
Okay, sawa. Na ngoma unafanya?
Ngoma nafanya.
Mara baada ya lile shindano ulifanya ngoma?
Yeah, nilifanya ngoma.
Harmonize alisema nini kuna ile ngoma au mawasiliano yako na Harmonize mara baada ya wewe kuachana naye na kwenda kutengeneza ngoma yaliendelea vipi?
Mawasiliano yalikuwepo ila hayakuwa makubwa, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu ilikuwa nahisi ni mara moja ambayo niliweza kumsalimia akanijibu. Nikamwelekeza kuwa brother, nilikuwa na lengo la kukujulia hali. Mwisho wa siku ilikuwa nikimtafuta ile deployment ilikuwa sizipati, ila yani ile ya nilikuwa sipati, ila nilifarijika nilipokuwa ile ilivyokaja kutokea, nilimtumia clip ambayo nilijichukua video clip naimba wimbo wake Never Give Up, na nilikuwa naiimba, niliuandika kama cover ile, nikawa nimemtumia, nikamwomba brother, naomba uniposti.
Deployment, majibu haya. Respond. Okay. Okay. Okay.
Nilikuja kufarijika nilipokuja kupigiwa simu na rafiki zangu, wananiambia jamaa kakuposti, nenda uka yani ile
Uka like uka comment.
uka support kitu ambacho jamaa amekifanya.
Okay.
Ya, kwa hiyo kitu kama kile kilinifariji, ila kwa kweli mawasiliano makubwa siwezi nikasema nilikuwa nayo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko hapo hapo, hatuwezi kuondoka kwa sababu tuna jambo letu. Wakati Harmonize alipokutangaza wewe kwamba ni mshindi, kuna kitu ulikitarajia tofauti na hicho ambacho wewe umekipokea.
Yeah.
Lakini baada ya muda ukasikia kwamba Harmonize anataka kumtangaza msanii wake wa kwanza kusaini kwenye lebo ya Konde Gang.
Yes.
Ulijisikiaje ikiwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye mikono ya Harmonize?
Kwa kweli nilisikia vibaya. Naweza nikasema nilijisikia vibaya. Pia naweza nikasema nilijisikia vizuri.
Ndio.
Nilijisikia vibaya kwa nini? Kwa sababu alitupromise atatusaidia. Nikawa navuta subra kuja kutaraji maybe one day nitakuja kutafutwa. Nikasema mdogo wangu nataka nikuvute mkono.
Ulikuwa unasikilizia simu yake?
Nilikuwa nasikilizia simu yake ila nilikuwa namsumbua.
Okay.
Yeah, nilikuwa namsumbua sana tu. Nilikuwa namsumbua na nilikuwa natarajia siku moja zile napiga simu naambiwa dogo, tulikwambia tutakupigia simu, tutakusaidia. Haijamaanisha kuwa wewe huo unapiga simu mara kwa mara.
Okay.
Ikawa ile kutokana mimi ni kijana ambaye nimeumbwa na hekima, pia nina subra, nikakata ile kusumbua mara kwa mara.
Okay.
Ila nilikuwa nasumbua ila sio mara kwa mara.
Sasa hivi unaendelea kusubiri.
Naendelea kusubiri, pia nasubiri huku napambana.
Okay.
Ya, kwa sababu katika maisha huwezi kusema kwa kuwa Mungu alipanga kumsaidia kila mtu ambaye amemleta duniani. Hawezi ukakaa nyumbani tu ukasema Mungu mimi atanisaidia na kunipa riziki.
Okay. Okay.
Hawezi. Ni lazima upambanie ili Mungu aweze kukupatia riziki.
Sawa.
Napambana.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Playdizo, naamini kabisa kwamba ile siku umeshinda, kuna baadhi ya watu uliwavimbia nyumbani, sawa.
Yeah. Kuwavimbia.
Lakini kuna baadhi ya watu pia ambao unataniana nao, kuna watu ambao wana wivu au vipi?
Yeah.
Ulipata momenti gani ama walikuja kusema nini mara baada ya Harmonize kumtambulisha msanii mwingine ambaye hata kwenye mashindano hakuwepo?
Siwezi nikasema walikuja kusema nini kwa sababu ile time Ibra anatambulishwa ilikuwa siko Mkunya.
Yeah.
Nilikuwa niko Mtwara mjini. Kwa hiyo hata ile hali ya kuwa nayapata maneno fulani kutoka kwa watu ambao wananizunguka ilikuwa haikunitokea muda ule.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ulipata simu labda?
Simu nilipigiwa tukamwambia, mwanangu nilikuwa nataraji siku moja nisikie Konde Boy kakuchukua hela, nimesikia kamchukua kijana mmoja kutokea pande la Lukokoda pale.
Ibra.
Vipi?
Okay. Bana, sawa. Msikilizaji, tuko na Playdizo, tunapiga na story kwa nini nasema na wewe, nasema nawe. Sasa wasanii huaga wakipitia situation fulani hivi, huwa tunapata ngoma kutokana na situation ambazo wao wanapitia.
Sema naye.
Kuna msanii anaitwa Nino kutoka kusini mwa Tanzania, Tandahimba pale, sasa hivi harakati zake ziko Dar es Salaam. Aliahidiwa kwamba atasainiwa na Harmonize. Mara baada ya Harmonize kumsaini Ibra, Nino alituaminisha kwamba zamu yake yeye bado, tukapata ngoma inaitwa Bado.
Bado.
Ni zamu yake bado. Sasa kwa Playdizo, kutokana na hizo situation ambazo umezipitia na nini, ulifikiria kuandika ngoma yoyote ile?
Nilifikiria na naweza nikasema niliandika, ila nilikuwa na plani kuitoa, ila kwa kuwa mimi sina kawaida ya kutoa kitu pasina kupata ushauri kutoka kwa watu ambao wamenizidi maybe kimziki au kwa kuzaliwa.
Ha?
Nikawafuata watu kama wanne hivi au watatu.
Kuomba mawazo kutoka kwao.
Mhm.
Brother, mimi nimeandika wimbo, au dada, mimi nimeandika wimbo na lengo langu lilikuwa ni utoe.
Mhm. Mhm.
Wewe unanishauri nini? Kwa sababu mimi siwezi nikatoa hiki kitu pasina kupata ushauri kutoka kwa watu kama nyinyi.
Mhm.
Ila nilikuja kupata ushauri ambao ulikuwa kama design tatu ambao ulikuwa unalandana hivi.
Mhm. Mhm.
Na kwa kuwa mimi ni kijana ambaye napenda kusikiliza ushauri, nikawa ule ushauri kutokana na ulivyonielekeza nikawa nimeweka kile kitu kapuni.
Mhm. Mm.
Kwa sababu hiyo ngoma nilikuwa nimeandika vitu fulani hivi ambavyo nilikuja kushauriwa kuwa ni sawa, hivyo vitu ulivyoviandika vinamaanisha, ila acha kwanza, pambana.
Mhm. Mhm. Bado.
Yeah.
Bado tulia. Sawa sawa.
Yeah.
Mkunya ndiko ambako unakoishi.
Na
Wanazungumziaje watu Mkunya yani wanapokuona kipaji chako? Yeah.
watu wa Mkunya wanaponiona wanabaki kusema Playdizo unaweza, na mshukuru Mungu kakubariki kipaji, na pia mshukuru Mungu kuwa hauna kawaida kuvimba na kipaji ambacho Mungu kakubariki.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo zile maneno mimi zinanipelekea ile hali ya kuzidisha juhudi kwa kitu ambacho nakipambania, kufanya vitu vizuri, kuandika kazi nzuri, pia kuzidisha ile peace na love kwa watu ambao wananizunguka na kunifuatilia.
Okay.
Wasanii wengi sana ambao wako kusini mwa Tanzania huku baada ya muda wanatoka huku kwenda Dar es Salaam, lengo kwenda kufight.
Yeah.
Una mipango yoyote labda karibuni kuweza kuondoka?
Brother, hilo swali uliloniuliza jibu lake ni rahisi kwa sababu kwa sasa mimi sio mkazi wa kudumu wa Mkunya.
Ndio.
Nilikuwa naishi Mtwara mjini, kuna ishi nilikuwa najifunza funza pale mambo ya ufundi, ila kutokana na kufika ile time ambayo Mungu alipanga Playdizo sasa aweze kutoka Mtwara akajipambanie sehemu nyingine, nikawa nimehamia Dar es Salaam tangu mwezi wa pili mwaka 2020.
Mwaka jana.
Mhm.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa maana Playdizo sasa hivi ni mtu wa Dar es Salaam, so mtu wa Mkunya.
Yeah, niko Dar es Salaam na fight kule. Yeah.
Okay.
Okay.
Sawa, binadamu wanakutana, milima ndo huwaga haikutani.
Yeah.
Ikitokea leo ukakutana na Konde Boy akakupa nafasi ya kuzungumza naye kwa dakika moja tu, utamwambia kitu gani cha msingi sana ambacho unafikiri kwamba kinaweza kikasaidia mziki wako?
Nitamwambia kuwa brother, I believe in on you.
Utamwambia kwa Kiingereza yani eh?
Naweza nikazungumza Kiingereza au Kiswahili, ila naweza nikamwambia kuwa brother, mimi naamini kitu unachokifanya, pia naamini kuwa unafahamu mdogo wako Playdizo ninachokifanya.
Ehe, ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nahitaji msaada wako na nitaendelea kuhitaji msaada wako mpaka pale utakapofika muda ambao Mungu maybe kapanga Playdizo asaidiwe na Harmonize au asaidiwe na mtu mwingine, ila nataraji kupata msaada kutoka kwako.
Okay. Dakika moja inaishia hapo.
Yeah.
Eh bana, sawa, tusali moja kutoka kwenye hiko kipengele, maana kipengele kimekuwa kirefu hivi.
Yeah.
Ni mtu ambaye ulishinda.
Yeah.
Lakini Scania ni mtu ambaye alishinda na watu wakaongea sana, watu walilaumu sana.
No.
Unafikiri kwamba Konde Boy alikuwa sahihi kusema kwamba Scania ni ana kipaji?
Naweza nikasema alikuwa sahihi kwa sababu siwezi nikasema hakuwa sahihi kwa sababu Konde Boy ni mtu ambaye ana upeo, anajitambua.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye ana upeo na anajitambua anaposema kuwa hiki kitu kuna kitu ndani yake, huwezi ukakurupuka haraka haraka ukasema kakosea.
Mhm. Mhm.
Mimi siwezi nikasema alikosea, ila siwezi nikaendelea kuchimba kuhusiana na kitu ambacho yeye alikiamua.
Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Unapomtazama Scania.
Umo umo.
Kwenye Scania hapo tunamalizana na Scania.
Yeah.
Mara baada nafikiri bila mara baada kutoka pale mlienda mkapata labda chakula cha usiku, have fun na nini.
Oh.
Scania alikuwepo, mliondoka naye.
Yeah.
Scania alisema nini kuhusu wewe?
Scania alisema nini kuhusu mimi?
Eh.
Scania alikuwa mtu wa kupongeza tu. Blaza umepita vizuri, si hongera, si hivi na hivi.
Eh, eh, eh,
Alafu anazungumza bro fulani, blaza naenda kula bata unajua.
eh.
Kwa hiyo vitu kama ile yani.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Unadhani Scania anaweza akafanya nyimbo ama akafanya kitu kinachohusiana na sanaa akamzidi Amadizo, akamzidi Playdizo, akamzidi Obi Mapenzi?
Playdizo. Obi.
Naweza nikasema sidhani.
Udhani?
Pia naweza nikasema sio kitu rahisi kwa Scania kufanya kitu kinachohusiana na sanaa ya muziki, akamzidi Obi, akamzidi Amadizo, akamzidi Playdizo.
Okay.
Sawa, tunarudi pale pale kwenye swali la Selista.
Yeah. Yeah.
Je, unadhani Harmonize kumtaja Scania kwamba ndo mshindi wa mashindano haya, tena mshindi wa kwanza, alikuwa yuko sahihi?
Kutokana na
Management. Kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, unashinda kuliweka sawa.
Unajua sitaki ile nizungumze kitu alafu kije kuonekana ni kibaya nje ya hapa.
Yeah.
Ila naweza nikasema mimi kama mimi sikutaraji kuwa Brother Harmonize Konde Boy angemtaja Scania kuwa ni mshindi wa kwanza au wa pili. Yeah,
Au watatu.
Au watatu.
au wa tatu.
Au wa saba. Eh bana, sawa. Back to the business ni kwamba umeamua kujipambania mwenyewe, kuamka chini na kujikunguta michanga na kujikongoja, kuanza moja kwenye safari yako ya mziki.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hivi una brand new song.
Ndio, nina brand new song inatembea kwa jina la Pombe.
Pombe.
Naam.
Pombe kama pombe.
Pombe kama pombe.
Okay.
Naam.
Okay, tulishawahi kupata track inaitwa Pombe ya kwake Medi. Na pombe hii, kwa nini idea ambayo imejirudia?
Na ni pombe hii imefanywa na Jemedari wa Kusini.
Pombe hii.
Pombe hii. Pombe yako ni aina gani? Chikuku.
Pombe yangu ni pombe, siwezi nikasema ni aina gani, ila unajua unaweza ukaimba pombe ukaisifu pombe tamu au kuwahimiza watu tunywe pombe tuburudike au tupunguze mawazo.
Na?
Ila pombe ya kwangu mimi ni iko tofauti, kwa sababu pombe ya kwangu mimi imekuja kuelimisha.
Okay.
Na naweza nikadokezea kidogo kitu ambacho kipo kimezungumziwa ndani ya pombe ya kwangu mimi.
Yeah.
Ni ile hali ya naikataa pombe na natamka pombe niache, usiendelee kunishika, niache nifanye mambo yangu mengine.
Okay. Okay, unataka dawa.
Nataka dawa. Nataka dawa. Bana, tuchukue fursa hii kukutangazia msanii popote pale ulipo. Uwe msanii wa maigizo, unaimba, pamoja na ma DJ wote, lakini vile vile ma producer Bongo Flava, unaoimba kutoka kusini mwa Tanzania, ma producer, ma promoter, wadau wa muziki, mameneja pia, na nyewe mnahitajika kwa mjengo.
Maproducer, mapromoter. Yeah.
Huenda wanataka kuchanganya hawa. Wanataka kuchanganya katika movie moja kuwe na wasanii wana Boy ndo ambaye amesimamia ngoma yako ya pombe.
Hatari.
Ni producer Zaboy kwa sababu ile nilivyoingia Dar es Salaam kisasa, nilikuwa mtu ambaye ni mgeni kwenye njia ambazo naweza nikapita kupambania sanaa yangu, na pia nilikuwa ni mgeni wa jiji la Dar kiujumla.
Okay.
Ila kutokana na mazingira, producer Zaboy nilikuwa na ukaribu naye fulani tangu niko huku na yeye yuko huku, kwa sababu naweza nikasema alikuwepo anafanya kazi na Basam kwa studio ya Basam. Naweza nikasema wimbo wangu wa kwanza mimi naingia studio kufanya, nilifanya na Zaboy. Kwa hata nilivyoingia vile, kutokana na mawasiliano naye nilikuwa nayo, nikawa nimeshikiana naye, akaniambia, mwanangu mimi saizi niko hivi town na niko pande za Gongo la Mboto na fight huko.
Ah, kumbe Zaboy uko huko huko.
Yeah. Kwa kutokana na ule ukaribu vile nafika sana pale kwake, mawasiliano makubwa, tunaelewana.
Okay.
Nikapenda ngoma ya kwanza niifaitie kwake, alafu njia zingine nitaweza kuzipata baadaye.
Okay. Okay.
Naam.
Okay. Bana, achana na pombe ulizowahi kuzisikia au ulizowahi kuzitumia. Sasa hivi tunakukaribisha kuitumia pombe ya kwake Playdizo, imetengenezwa na producer Zaboy kwa mara ya kwanza.
It's Playdizo.
On the beats
Kata acha niende rumba tanio shika pakata acha niende na zile ndumba kadi za kufanya damu iende kwa juu za kulewa kusahau wazazi zaumizaga roho yangu watoto wangu sumuachi kazi yangu chupika chobokati kanadanga kisa marongo wakati masikini penzi langu na zile weta leta toa weka openi chota umewalewa wachudu kokoro wamwaga koro kwenye chochoro na isina
Chwa chwa. Sasa hapo ndo tumelewa sasa, tunarudi tukiwa tumeshatumia pombe tumelewa. Ndo tunarudi kuulizana maswali kwa namna ambavyo walevi wanavyozungumza. Habari sasa hivi Playdizo?
Safi brother, niambie.
Tuko vizuri kabisa.
Kama kawaida mule mule.
Hii pombe iliandika katika mazingira gani?
Ipombe niliandika katika mazingira fulani vile nimerudi haso, nimerudi sehemu ambazo niko napambania life na vitu vingine. Nimejigeuza maeneo ya Kigeto, nikawa nimechini fungulia sabufa pale nini. Iki kibita alinipatia brother za, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Alinipatia mdogo wangu kashinacho iko. Ile nimefika ghetto nikawa na kutokana na ile siku nilikuwa siku ya kwanza kanipatia iko kibiti kutokana na mazingira ambayo mimi nafanya kazi sio mbali sana na Gongo la Mboto ofisini kwake. Kwa hiyo naweza nikatoka job kwangu naenda kwake naenda home. Kwa nilipofika home nikawa nimechill hivi nimesikiliza ile biti kwa sabufa. Mwisho wa siku akafika rafiki yangu mmoja niko Bennett naye sana, ambaye naweza nikasema yani njia zangu za kupambana mimi niko mbele yeye iko nyuma, na niko naishi naye ghetto moja. Anafahamika kwa jina la Kapasha au Mr. Uchebe. Alivyorudi na yeye kwenye mishe akanikuta bado naisikiliza ile beat, akaniambia mwanangu hiyo beat mbona kali hivi? Nikamwambia mwanangu kali kweli, na hapa nilipo nimerudishia kama mara 10 hivi naisikiza. Mwisho wa siku akanipa idea fulani hivi, unaonaje iko kibiti tukifanya ukaandika kitu fulani hivi kuhusiana na kitu fulani.
Okay.
Nikamuuliza ni kitu fulani niandike kuhusiana na kitu fulani kitu gani? Kwa nini usiandike kuhusiana na pombe? Nikamwambia pombe naanzaje kuandika kuhusiana na pombe? Ila mwisho wa siku kwa mimi ni msanii, the way inavyotokea unaniambia andika kitu fulani kutokana na jina fulani. Nina ule upeo wa kuweza kufikiri kwa haraka haraka, nikasema naweza nikaandika ngoma kutokana na hili jina pombe, nikapita hivi hivi mpaka hivi. Kwa hiyo kimazingira nikawa nimeanza kuiandika tangu siku ile, nikawa naimaliza taratibu taratibu, mwisho wa siku nimeimaliza, nikawa nimerudisha mrejesho kwa Zaa, nikamwambia brother, ile beat ulionipatia nimeandika hiki kitu kisikize.
Okay, sawa.
Yeah.
Chukua time alafu wakabidhi wasikilizaji ambao wanasikiliza Radio Newala sasa hivi.
Nachukua time hii kukabidhi ngoma yangu ambayo inatembea kwa jina la Pombe, na styling ni mimi Playdizo au Mkunya Boy, kwa mashabiki ambao wananifuatilia. Pia wengine na imani yaweza kuwa hawanifuatilii, pia hawakuwa wanamjua Playdizo, ila wanamjua leo kupitia Driving On ya Newala FM 98.0. Na wakabidhisha ngoma kwenu, muipokee, mnisapoti na muirequest sana sana kwenye vipindi mbalimbali vya Newala FM. Pia hata mkishare kwa watu tofauti tofauti itakuwa mmenipiga company. Pia ningependa niombe kitu kabla sijamaliza kuzungumza. Playdizo kama Playdizo ni msanii wa kizazi kipya wa muziki wa Bongo Flava ambaye anajishughulisha na muziki aina ya Afropop, Zouk na R&B mara moja moja. Ni msanii ambaye najipambania mimi kama mimi. Usije ukasikia Playdizo sijui alishinda kwenye mashindano ya Harmonize kwa sababu Playdizo ana management kubwa, mtu mkubwa. Hapana, mimi ni mtu mdogo tu na hustle napambana na mpaka midai najipambania mimi kama mimi. Kwa kifupi niko on self management, najimanage mimi kama mimi. Usije ukashtuka kwa sababu Playdizo utakuwa na manager. Wewe kama una uwezo wa kunisupport, unaweza ukanisupport na unaweza ukanicheki kupitia namba yangu ya simu 062 17 81 662. Narudia 062 17 81 662, au unaweza ukanicheki hata WhatsApp kupitia 0672732329. Ukaweza kunicheki, kunipa ushauri, kunikosoa, hata kunisaidia na vitu kama hizo.
Okay. Hata kumsaidia.
Yeah.
Unaniuzi.
Katika Kijiwe Nongwa, ambapo nongwa zetu leo zinaelekea moja kwa moja kwa waimbaji wa Singeli, wasanii wa Singeli na watu wote ambao wanasapoti mziki wa Singeli, kiwanda ambacho kimezaliwa Tanzania na kiwanda ambacho Watanzania wanajivunia kwa sababu ni kiwanda ambacho wao wamekitengeneza, kwa maana ni mziki binafsi wa Kitanzania. Sawa sawa, eh?
Yeah.
Ni mziki ambao umekuwa tunauzungumzia worldwide sasa hivi, kwa maana umekuwa tumepambana ni kuweza kukuza mziki wetu wa kiasili.
Mziki wa Singeli sasa hivi wanacheza mpaka wazungu yani, sasa na wazungu nao wanatamani kuimba mziki wa Singeli, watu wa mbele pia wanacheza mziki wetu wa Singeli, lakini bado mziki huu ingawaje umekuwa, kuna ngoma nyingi sana ambazo zina makelele.
Da, sana sana.
Hata kwa wasanii ambao pia wametoboa, pia zipo ngoma ambazo zina makelele, yani kelele tu, yani biti ni kelele na hamna quality yoyote katika mziki huu.
Naam.
Playdizo, kwa upande wako unahisi kwamba tatizo ni nini? Wapi ambapo wasanii ambao wanafanya mziki wa Singeli wanakwama?
Naweza nikasema wasanii wa Singeli, siwezi nikasema ni wote,
Yeah, ni baadhi. Yeah.
ila naweza nikasema wapo wasanii wa Singeli ambao kuna sehemu tofauti tofauti wanakwama, naweza nikasema hivyo, na wanashindwa kusogeza muziki wao kufika sehemu fulani. Na naweza nikazungumza kitu kimoja, kwa sababu unajua mara nyingi ile time ilikuwa ukisikia Singeli basi ile mtu anawekewa mic, beat, anaimba vitu kama hizo, mtu anaropoka, imeisha. Ila kutokana na marketing ya muziki kwa sasa inamlazimu msanii hata wa Singeli kujiforce au kujitahidi kuandika kitu kinachoeleweka ili kuweza kuwafikishia watu wanaofuatilia, kwa sababu usichukulie Singeli alafu ukachukulia ile kwa kuwa Singeli basi niimbe tu oi baba ile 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 utaje watu kitu kiishi. Hapana, mimi ningependa niwashauri, kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiona ambacho kinawakwamisha wasanii wengi wa Singeli kuweza kushindwa kupush kazi zao kufika sehemu fulani ni kutokuwa makini na serious kwenye uandishi.
Okay.
Yeah.
Eh bana, sawa, tupige story na mwanetu Izemani. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa Singeli, msanii mkongwe sana kwenye Singeli. Yeye ana mawazo yake na anachokiamini kuhusiana na Singeli.
Okay.
Kibwa.
Yeah, kama kawa. Sasa kuna jambo moja hivi tu discuss kidogo kuhusiana na muziki wa Singeli.
Yep. Yeah.
Mupo watu ambao wanafanya vizuri kwenye game, lakini vile vile tunafahamu kwamba kila kwenye muziki basi kuna kuwaga na upcoming artist.
Ndio. Ndio.
Sasa tuongelee ngoma za upcoming artist ambazo kwa namna moja ama nyingine pia na wao wanaingia katika kundi la wasanii ambao wanafanya muziki wa Singeli.
Ndio.
Ngoma nyingi ambazo tunazipata,
Ni muziki ambao naweza kusema umezaliwa kwenye miziki mingine, na ili singeli ikamilike lazima ipatikane biti ambayo itaongeza speed ambacho kikawaida watu wanaita kibati. So hapo ndo kwenye uangalifu, kwa sababu binafsi mimi nasema kwamba kumekuwa kuna utulivu kwa kazi zangu kwa sababu naliangalia hilo toka chini, lakini sasa kuna baadhi ya maproducer na ma DJs ambao wanatengeneza hivyo vitu, ni lazima walijue hilo na wakae. Kwa mara nyingi watu wanafanya, lakini wanafanya limadi wamesikia, hawana sikio la usikivu kama wewe unavyoona Kibwa umeweza kusikia hilo, mimi pia nasikiaga hilo na naanza kulifanya toka chini, au nikiwa na biti na makelele na imeshindikana, na sometimes huwa naachana nayo, najaribu kutafuta biti nyingine ambayo itakuwa na utulivu, lakini tatizo kubwa ni biti ambazo zinatengenezwa na ma DJ, hizi vibati vyao ndo vinakuwa tunaita signal ni nyingi sana, ni vile vibati.
muziki bado upo katika hatua ya ukuaji. Hivi ni kweli mpaka leo muziki wa Singeli upo katika hatua ya ukuaji, yani haujakuwa bado, hali ya kuwa kwamba mbele unachezwa muziki?
Yeah, ni kweli upo kwenye hatua za ukuaji, mbele unachezwa lakini sio kwa kasi kubwa hivyo. Yaani still tuko unaendelea kukua, ni hatua ya uendelezi.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba mbele unachezwa sana, no, unachezwa kidogo kidogo. Na unaona yes, sio mara nyingi sana ya kumsikia msanii mkubwa wa Nigeria na anazungumzia muziki wa Singeli.
Yeah. Bana, tumepiga story na Eskide na tukimzungumzia Eskide sasa hivi amekuwa mtu ambaye anatoa back to back, back to back. Sijaelewa kwa sababu gani. Bana, tujuze kwa nini back to back, alafu tuendelee na michongo mingine. Kuna mawili ya kuweza kuzungumza.
Ndio.
Jambo la kwanza, umekuwa ukitoa back to back sana.
Ndio.
Hii ni kwa nini mzee?
Bwana, kwa sababu nimeamua huu ni mwaka mwingine bwana, 2021, kwa hiyo nimeamua niende nyingine kabisa. Hapo kwa sababu sasa hivi kama nilivyokuambia siku ile interview ya mwisho tumefanya kwamba nina uongozi mpya, au sio bwana, ni kama kampuni ambayo tunafanya kazi kwa userious zaidi. Kwa hiyo hatuna haja ya kusubiri muda kusema labda tukae simu mwezi ujao tuachie ngoma, kwa sababu vifaa vyote tunavyo wenyewe, studio ya kwetu, kamera ya kwetu, director ya kwetu, producer ya kwetu na watu kwa ofisini kwetu. Kwa hiyo tukaona mashabiki sisi.
Cha kumalizia naweza nikasema kuwa ningependa niwapromi watu ambao Wananifuatilia, naweza nikasema ni mafans ambao wanafuatilia Mkunya Boy Playdizo, kijana ambaye anawakilisha kijiji cha Mkunya.
Mhm. Mm.
Wataraji kuwa ni kazi nyingi zinakuja, na ningependa niwaambie kuwa wanapo ile inapotokea sometime inafika wanakiona kimya fulani hivi kutoka kwa Playdizo, wasije wakaface moja kwa moja, Playdizo kaacha mziki nini, kaacha kuimba nini, ila watambue kuwa muziki ni harakati, muziki ni haso, na ili uweze kuyafikia malengo ambayo unayalenga kwenye muziki au sanaa, ni lazima upambane na uhaso kupambania iko kitu, kwa sababu pasina kupambania hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo ningependa niwapromise kuwa kazi nyingi zinakuja. Na imani hivi soon naweza nikaachia collabo ambalo nimefanya na mtu ambaye anatokea pande hizi hizi za Newala.
Mhm.
Pia mwezi wa pili, Mungu akibless, nahisi kama kuna kideo hivi kinaweza kikatoka.
Okay.
Yeah.
Eh bana, sawa, good news. Asante sana kwa timu yako. Karibu tena kwa wakati mwingine na LFM. Asante sana msikilizaji kwa kuichagua 98.0 FM.
Asante sana.
Telim the Shisti List 1994 muda fora iko sawa hiyo.
Bana, mimi naitwa Rashid Makopo, chini to the box. Oh yeah, kesho nayo ni siku, panapo majaliwa tutafanya mengi makubwa sana. Hii beat imetengenezwa pia na producer Machango, isikilize.